Kwa sasa tunakwenda kukaa kutafakari na kuona ni jinsi gani tunaweza kujipanga kwa mechi mbili zijazo za mbele. Kwa hiyo kwa sasa tuniseme wachezaji wanapumzika kidogo siku moja mbili, then tunaanza kambi yetu rasmi kwa ajili ya mechi yetu ya marudiano.
Unaweza kuambia nini wanasimba ambao kipindi cha usajili walikuwa wakilalamika sana hawana mshambuliaji, lakini jana wameona aliyoyafanya Chama, aliyoyafanya Moses Phiri na wachezaji wengine?
Subira, wavute subira. Timu inahitaji muda wa kutengenezwa. Nadhani tunakwenda vizuri na kadri siku inavyokwenda chemistry ya timu inaonekana na wachezaji viwango vinaonekana. Kwa hivyo ni swala la wakati, wavute subira, lakini pia waisupport timu yao, ndio kitu kikubwa.
Ipi siri ya Simba sasa? Tunaona Simba mnapata mafanikio ya kimataifa tofauti na timu nyingine. Azam walifungwa, Yanga suluhu, lakini pia Geita walishatolewa katika mashindano haya.
Siri ya Simba ni timu kubwa, ni timu ambayo inajua inachokifanya na hasa kwenye michuano ya kimataifa inaelewa teknoloji inayotumika katika kuhakikisha kwamba tunafaulu kwenye mitihani, kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanasimba wasio na wasiwasi, timu yao iko sawa sawa na mambo yatakwenda vizuri kama ambavyo tumejipanga. Sisi hatuna mambo mengi ya kusema kwa sasa, lakini niwahakikishie kwamba mechi inayokuja hali itakuwa nzuri. Watu waje waangalie mpira, waangalie sikukuu ya mpira, waangalie chuo cha mpira,
Dakika 90 nyingine kwa Mkapa, pengine una lolote la kuambia mashabiki wa Simba sasa?
waje uwanjani, waje uwanjani washuhudie boli likitembea, boli likitembea.
Boli likitembea, Pep Guardiola mnene.
Ndio maana yake.
Unaamini kila kitu kimeshaishia Angola au mtaenda kufanya kingine na lingine mezani?
Bado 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 mpira bado bado bado, second leg bado. Yes,
Zimekuwepo timu kubwa ambazo zimewahi kukaimiwa na walimu ikiwepo Manchester United, Chelsea, na walimu wakafanya vizuri na wakachukua kombe, ikiwemo miongoni mwa timu hizo ni Chelsea. Na kaimu Juma Mgunda anaonekana kufanya vizuri. Wana Simba watulie kama ambavyo Mgunda anasema boli itembee, wakiamini wataendelea naye mpaka mwisho, ama kuna jitihada za kuweka mwalimu mwingine?
majibu umeshatoa. Kwa sasa mwalimu wetu ni Juma Mgunda, kwa hiyo tumpe support. Ni mwalimu anafanya vizuri, anajitahidi kutengeneza timu. Kwa hiyo kwa sasa mwalimu ni Juma Mgunda, tuendelee kumsupport. Asanteni sana.
Mbie kulikuwaje Angola?
Asante. Angola tulikuwa na furaha kama tulivyoongea kule nyuma. Simba tulikuwa na tegemea matokeo mazuri na kile ambacho tuliproduce jana, nadhani nchi kwa ujumla waliona. Tumewakilisha vyema nchi yetu, tumepeperusha bendera kiuhalisia, na kwa ujumla wana Simba tumefurahi sana
Imekuwa tofauti. Wengi walidhani Simba ikienda Angola ita defense, isifungwe ili ikija kwa Mkapa imalize, lakini kama jitihada za kumaliza huu mchezo zimeanza mapema, mmeshinda kule kule.
kabisa. Ni game plan ya mwalimu. Mwisho wa siku yeye ndo alisoma timu walivyocheza na Red Arrows na kule nyuma walivyocheza na Namungo na kadhalika. So alijua nini cha kufanya na game plan ya mwalimu kwa kweli 100% ilitusaidia. Bila mwalimu tusingefika hapa.
CEO, mmekuwa mkishinda kimataifa, ugenini mlianza na Nyasa Big Bullet jana dhidi ya Diagosto. Hii ina ishara gani kwenye kikosi cha Simba msimu huu?
Haya, inatuonyesha kwamba kwanza kimataifa bado tuko pale pale, bado tuko juu, bado malengo yetu ya kufika semifinal tunaona matunda yanazalishwa kidogo kidogo, tutafika. Na pia kwenye ligi ushindani ni mkubwa, so unaona kwamba kikosi chetu ni kizuri na tukipewa target na assignment kubwa tunaweza kutimiza wajibu wetu.
Pengine sio ukifika sehemu ya watu unaweza ukajua pia wanazungumza nini kuhusu nyinyi. Angola baada ya kuwafunga tu, hata kwa kuwasikia kwa uchache, hata kabla walikuwa wanaongeaje?
Hata kabla walikuwa na hofu sana na Simba. Wakisikia ile neno Simba Simba, kila mtu anaongelea Simba. Ile hofu kwenye nchi zote kuna hofu kubwa kwamba hii timu sijui nini itafanyaje, hii ni timu ngumu. Walikuwa na hofu. Hata viongozi tulivyokuwa naongea nao kule juu kwenye VIP, wote walikuwa na hofu na watarudi huku na hofu.
CEO, unaamini kwamba kazi tayari imeisha kule kule nchini Angola?
Kazi haija.
Mambo.
Poa.
Unajisikiaje kwanza kupiga picha na Inongo?
Kwa kweli nimejisikia, yani ni ndoto yangu ya siku nyingi imetimia.
Eh?
Ndoto yangu imetimia. Yeah.
Kwa siku zote ulikuwa unamsubiri Inongo.
Yani sana.
Sasa ulimwambia chochote, umeshaanza kumwambia chochote?
Nimemwambia kwamba I'm number one fan wake. Nimemwambia.
Okay, akakwambia nini?
Akasema asante.
Unaonekana una furaha mpaka umepitiliza.
Nimefurahi sana.
Umefika saa ngapi hapa?
Nimefika hapa toka saa 10.
Saa 10. Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo wakati unaondoka nyumbani uliwaambia nini?
Nimemwambia naenda kuipokea timu yangu.
Lakini kubwa ni kupiga picha na Inongo.
Sana.
Bana sawa.
Wajiandae kumuona huko mtandaoni.
Sawa. Kwa maana hujaomba hata namba na nini?
Hapana, hapana.
Sasa kwa kikosi chako kutazama kwa jinsi ambavyo mmeanza hivi, mtu amepigwa ugenini, nyumbani itakuwaje?
Yani hapa Atapigwa kama dufu.
Sawa. Shukrani.
Asante.
Erasto Nyoni anashuka hapa tayari katika uwanja wa airport hapa. Naam, wachezaji wanaendelea kushuka. Huyo ni golikipa namba 2 wa klabu ya Simba.
Baka, lakini pia Sadio Kanouté, namuona pia John Rafa wakiwa wanatoka, namuona pia Sadio Kanouté, Henock Inonga Baka, moja ya beki kitasa kweli kweli, moja ya beki ambaye anafanya vizuri, lakini Utala kibeki hatari kweli kweli, jinsi ambavyo unaona washabiki wachezaji wakiwa sura zikiwa na furaha baada ya matokeo ya jana, baada ya kile ambacho kilitokea katika uwanja kule kutokana na kupata matokeo, lakini pia mashabiki wakipata picha kwa pamoja, ikionyesha ishara ya upendo kwa wachezaji wao kwa kile ambacho kiliweza kutokea jana katika mchezo ule ambao ulichezwa kule nchini Angola katika dimba la December 7. Hapa ni katika uwanja December 11 kumradhi, ni katika uwanja mashabiki hao kama nilivyokuambia, mashabiki wamekuja kuipokea timu yao bana, lakini pia kupata picha na wachezaji wao kwa kuonesha kwamba jinsi gani ambavyo wamefurahishwa na kile ambacho kilitokea kule nchini Angola baada ya mtu kupasuka goli 3-1. Hii ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaona kwamba wamekuja kuonesha kwamba nao wapo na wanafurahia kile ambacho kimetokea. Picha zikiendelea, watu wakiendelea kufurahia. Henock Inonga Baka Varane, moja ya beki vitasa mrembo huyo, akiwa anafurahia baada ya kupiga picha, lakini kama unavyomuona moja ya mabeki ambao amekuja kuongeza kitu hasa katika eneo la Simba. Mrembo baada ya kupata picha anafurahia bwana, kama unavyoona anaondoka zake taratibu kabisa, akiwa roho yake baridi kabisa. Endelea kwa sisi tukiwa kuondosha update mbalimbali hapa mpaka tuone mwisho wa siku kikosi chote kikiendelea kuwasili hapa. Kama unavyoweza kuona Alom Manula, huyo mmoja wa magolikipa ambao wamekuwa na kiwango bora sana hasa katika kikosi cha timu ya Simba, Simba Sports Club. Akiendelea kutoka ni Gadiel Michael Kamagi, akiwa naye anatoka, mmoja ya wachezaji ambao wapo kwa muda mrefu katika kikosi cha Simba Sports Club, lakini pia kama unavyoweza kuona ndio hivyo ambavyo wanaendelea kutoka, lakini pia unamuona Habibu Kyombo, lakini pia unamuona Kennedy Juma, naye akiwa anaendelea kutoka kama unaona hapo, wachezaji wakiwa wanapongezwa.